Dar es Salaam, jeshi la polisi linawashikilia watuhumiwa 57 wa makosa mbalimbali ya uhalifu wakiwemo vijana wadogo wanaojiita Panya Road.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Simon Sirro amesema wananchi waendelee kutoa taarifa ambazo zitaliwezesha jeshi hilo kukabiliana na uhalifu.
Niseme watu wengi sana wamekamatwa maeneo mbalimbali, hasa hawa ambao wanapora kwa kutumia pikipiki, hawa wanaovizia stendi ya mabasi, wanapora simu za mkononi. Kwa hiyo tulifanya operation maalum kuhakikisha kwamba hao nao tunawapata, ambao ni usumbufu mkubwa, ni usumbufu mkubwa na ni watoto wadogo. Nisha alisema sana kwamba wazazi wenzangu wana kila sababu ya kuhakikisha kwamba wanazuia watoto wao wasijiingize kwenye vitendo kama hivi, kwa sababu kama mtoto wako unampenda sana, unajua ni mwanao kabisa wa kuzaa au ni ndugu mtoto wako ambao unamlea, basi mzuie asijiingize kwenye uhalifu, maana yake mwisho wa siku utamkosa huyo mtoto.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia raia wawili wa China wanaotuhumiwa kwa kosa la utekaji nyara.
Wa Le Grand Casino alitekwa nyara na Wachina wenzake. Huyu ni binti ambaye amefahamika kwa jina la Liu Dot of Hong, miaka 48, anafanya kwenye kazi kwenye hiyo kasino ya Grand Casino. Kwa hiyo alitekwa na hao Wachina wawili, wakamchukua na kumpeleka hoteli ya Palm Beach iliyoko kule Upanga. Walikodi chumba, wakamweka kwenye chumba, wakamshambulia sana, na baada ya kumshambulia wakawa wamewasiliana na wenzao kule China, kule nyumbani kwao, wakawa wanataka watumiwe dola 19,000, kwamba wakitumia dola 19,000 ndio wanaweza wakamwachia. Kwa kweli walimpiga sana, hata wakati tunawakamata tulikuta hali yake ni mbaya na tumemchukua tumpeleka Muhimbili.
Kamishna Sirro amesema polisi pia imewakamata watuhumiwa wa wizi wa magari matano likiwemo la Kapteni Innocent Filipo ambalo liliibwa maeneo ya Mbezi Juu likiwa na watoto wake wawili ndani.